CCM oye! Ndugu zangu, katibu ameanza hapa. Mimi Mvugwe hapa ni anga zangu za kujidai. Mvugwe ni anga zangu za kujidai. Nilikuwa na shangaa, ziara yangu inaanza tarehe 8 na jana, ndio maana nimeanzia Buhoro, Herushingo mpaka Kigadye mpaka nikamalizia Kitanga. Kote nimekuta watu wa kutosha na wamejipanga sawa sawa. Lakini Nyamidaho, mnajua kama leo tunaongozwa na upinzani. Tusipoonyesha mshikamano, tunaitoaje NCCR hapa? Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Situambiane ukweli, maana ukweli unauma, lakini ukweli ni wa Mungu. Sasa tugiye ntyo idushikayo tuja aba bantu batuongoza miaka yose, kwa sababu tukienda hivyo maana yake sisi tunaonekana kama vile tunataka kuwekwa kwenye mbawa za watu wachache kwa maslahi binafsi. Mimi nakuja hapa naongea kwa maslahi mapana ya kukijenga Chama cha Mapinduzi. Mimi sijuagi kujira ganji. Ukinipa kazi naifanya kwa uaminifu. Nikiwa CCM na baba mwanangu amesema vizuri, ndugu zangu ni kijani. Jana hamkuwepo Kitanga, hamkuwepo Irushingo, hamkuwepo Buhoro. Wapigieni simu muwaulize hotuba ya mwenyekiti wa UWT Taifa ililenga nini? Wawaambie mimi sijaja kufanya kampeni hapa. Kwani Mvugwe hamnijui? Sasa nina haja ya kuhangaika na kuja kufanya kampeni? Sinasubiri muda. Muda mpira ni dakika 90. Muda ukifika mechi zipo zinasomwa pale. Hey, muda ukifika tarehe ya kuanza mazoezi itatangazwa, siku ya mechi itatangazwa. Mpira ni dakika 90. Kwa hiyo wakishatangaza, wewe unakataa mimi siingie uwanjani wakati timu yangu imesajiliwa na mimi nimejiandaa. Muda ukifika mechi ikitangazwa, nadhani kama sio wa kwanza nitakuwa wa pili kusajili timu. Sasa hatuwezi kwenda hivi hivi. Vitu vya siasa ndugu zangu ni vitu vya kupita na ni vya muda, lakini CCM itaishi milele. Waliotangulia wameijenga, wameifikisha hapa walipoifikisha, na sisi tunatakiwa tuipiganie CCM, tuifikishe mahali. Tukiondoka watakuja wengine. Sasa usije ukajiona leo ni kiongozi ukafikiria wewe umepewa hati miliki ya milele. Haiwezekani. Ukijiona leo uko madarakani usifikirie wale walioondoka walikuwa hawana akili. Walikuwa na akili, ila ni muda. Uongozi ni kupokezana. Uongozi ni kijiti, unakimbia mbio na mwachia mwingine. Ukiona umeendelea, jua umewekeza imani kwa wale unaowaongoza. Sasa tabia nkii nagakeza kukubona kwamba mwemwe ibiongozi bikawaida, yani na bantu bihali ya chini, omuntu ababwiye genda imbere mugenda, genda ugushoto ugenda, genda ubudyo ugenda, subira inyuma usubirayo, genda imbere wiruka utamenya niyuja. Haiwezekani ndugu zangu. Mimi Buyogera huwa nasema ukweli, na msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Waache uoga. Na mimi nimepita kila mahali ninatangaza, ndio kazi yangu.
Huu ni mwaka wa uchaguzi. Tunaalika akina mama, ACHENI UOGA. Jitokezeni wakati ukifika, chukueni fomu. Katibu alikuwa naongea hapa, kuna watu wanajua mimi mwaka huu nagombea, mimi mwaka huu nagombea. Majina unayoyasikia ni ya wanaume tu. Kwa nini hamna wanawake? Kwani ukichukua fomu, kuchukua fomu ni swala lingine, kuchaguliwa ni swala lingine. Lakini tunachotaka, tunataka balance. Kama wanaume wamegombea watano, wamegombea 10, kwa nini wasiwemo hata wanawake watatu? Ili kuonyesha uhalali wa kwamba hawa wanawake, wanaume wanazitegemea kura zao, na hawa wanawake, wanawake wanazitegemea kura za akina baba, ili tujenge balance. Lakini mkijenga tu mnapambana nyie kwa nyie, hamtaki kuhamasisha kina mama na wenyewe wakachukua fomu. Kuna siku tutagoma kuwapigia kura, alafu muone kama mtashinda. Hivi kweli kina mama tukihamasishana tukagoma kuwapigia kura mtashinda? Eti hata kwenye sensa wanawake ni wengi kuliko wanaume. Kwa hiyo hili ni kundi ambalo tunatakiwa tuishi pamoja, kwa sababu tunajua mwanaume ni kichwa ndani ya familia, lakini mke ndiye mlezi wa familia. Yaani mama ndio afisa utawala wa nyumbani. Akiwa afisa utawala na kutawala wewe baba na familia. Tumeona muntu huko ali hatari. CCM oye! Ndugu zangu, niwaombe sana wananchi wa Mvugwe. Kwanza Mvugwe kuna mpango mkakati wa tofauti na maeneo mengine. Mvugwe mmeongozwa na upinzani. Sasa kama mmeongozwa na upinzani, cha kwanza kwenda kwenye ushindi, kung'oa upinzani Mvugwe, lazima tushikamane, kwa sababu kila mtu ana haki na kila binadamu amepewa kalama yake. Ndugu zangu, sijui kama tunaelewana. Ili wakati ukifika tushikamane. Na lingine nilitaka niwaambie ndugu zangu, sasa hivi Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Daktari msomi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, Mwenyekiti Samia na Katibu Mkuu Nchimbi na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi wameliona hili la kuongeza wajumbe wa kupiga kura za maoni. Maana yake wametaka kuondoa huu kiritimba. Zamani mabosi waliokuwa na jua wanaheshimika kwenye kata, kila mbunge anamtafuta huyo, kila diwani anajipendekeza hapo, kila anayetaka kugombea anajipendekeza hapo. Walikuwa wanajulikana ni kamati ya siasa, sekretarieti na wale wajumbe sita, katibu na mwenyekiti, katibu na mwenyekiti, katibu na mwenyekiti wa jumuiya, ndio walikuwa wanapiga kura za maoni. Sasa leo Samia amesema haiwezekani. Hilo lilikuwa ni tatizo, kwa sababu kununuliwa hawa watu ilikuwa ni rahisi. Yaani mtu anakaa mahali ametulia, saa hizi ana hela zake benki, yuko anagonga mguu, anawapigia tu hesabu. Hivi yule katibu wa Nyamidaho ni mjanja mjanja? Ah, yule nasali ni mpole, yule kimpa 100,000 hana shida. Yule mwenyekiti wa wazazi vipi? Kale kajamani kajanja kajanja kale kale nadhani ni kikapa 150,000 sio mbaya. Kwa hiyo kila mmoja anahesabiwa kulingana na hali yake na maisha yake. Chama kimeona haiwezekani. Hii CCM ya Nyerere sio CCM ya kununua wajumbe.
Nataka niongeze wajumbe wawe wengi, hata huyu atakayewanunua wote basi atumie gharama kubwa. Lakini akitumia gharama kubwa, vyombo vinaangalia. Unaweza ukatumia hela nyingi na baadaye jina lisirudi, utafanyeje? Zamani baba zangu mabalozi walikuwa hawapigi kura za maoni, uongo kweli? Lakini nani anayefanya kazi ya kuijenga CCM? Si balozi? Kwa sababu chama ni kama huu mti. Ukiona haya majani yamechanua, unaweza ukasema haya majani kwa sababu yanapata mvua, lakini si kweli. Mti unapendeza, unachanua kwa ajili ya mizizi. Sasa mizizi ya Chama cha Mapinduzi ni mabalozi. Kwa hiyo leo kama tuna mabalozi 500 hapa kata ya Nyamidaho, mabalozi 500 wote wanapiga kura za maoni. Sasa hivi kwa sababu tunahamasisha akina mama wajitokeze wengi kwenda kugombea nafasi za uongozi, ndio maana kule taifa baraza tulishapitisha, kamati kuu imepitisha kwamba wanawake viongozi kwenye matawi wa UWT, katibu na mwenyekiti na wajumbe wenu wale wa kamati za utekelezaji wote watapiga kura za maoni. Hali kadhalika wazazi hivyo hivyo, vijana mpaka kamati zao za utekelezaji wote watapiga kura za maoni. Sasa ukiangalia mabalozi wote, angalia jumuiya zote na kamati zao za utekelezaji, angalia mabaraza yote, ongeza kamati ya siasa, ongeza na viongozi wa kata. Hujaona kama ni timu ya kutosha? Kwa hiyo wamepanua wigo hapo. Sasa wametaka nini? Hata kama watu watanunuliwa, hapo hamna siri. Wewe unaweza ukaweka siri kwa watu wote hao. Wakiwa watu 10, 20, ukijifungia nao mahali, mkateta jambo mkafunga, mmemaliza. Lakini huwezi kumaliza kwa watu wote hawa, mabalozi wote, haiwezekani. Kwa hiyo kama mtu atatoa fedha zote hizo, alafu unaenda kumpa madaraka, wewe unategemea huyu ni mwenda wazimu kwamba apate madaraka alafu aje akakutumikie wewe wakati kula yako amenunua kwa gharama? Ndio maana nawaambia ndugu zangu, nimekuja kutoa somo la uraia, tujue tuko wapi, tunataka kwenda wapi. Na nikiongea hivyo mnielewe ndugu zangu, mshiko ukija msiache. Hakuna aliyekataa hela anapata dhambi. Mmenisikia katibu? Hela zikija hakikisha na baba zangu mabalozi wamepata, ili ukipata hivi kama hivi, si unaona Buyogera nakuja huku, watu wana pressure huku. Kwa hiyo wakiwa na pressure, maana yake wataongeza dili. Wanajua hapa usipoenda vizuri, yani yule maza ni noma, yule lazima niongeze dili ili niwashike hao. Sasa ukipata ule mshiko, rudi nyumbani ujiulize, hivi Buyogera tobayeho uyonzania ya mahela kweli? Sijui kama mnanielewa. Yaani umuntu yishaidia akabona Nyamidaho aze abakankamiye gusa, mwese mwiruka mu rutara, arahangaika kubazanira amahera. Lakini abona tejo nkavaho Buyogera kandi aragenda wuya muvyeyi nawo amagambo ekaye yararenze nkyanda amahera ndamukira uwo muvyeyi. Kwa hiyo amahera yaje nimwakire n'amaboko yabiri. Uronse ya mahera genda ugura akaboleya, uguze imbolea ugende gutera. Uwaje gutera ugaruke ugambe mana zana ya matarehe haraka tumali kazi ngende gusega umusamaha mu ikanisa maana ugutubu kuliho. CCM oye! Unajua kwa nini nakwambia hivi? Afadhali ule, lakini kesho uweke kiongozi atakayeheshimika na jamii nzima.
Kuliko kula pesa tukiwa watu wachache tumejifungia ndani, tukateua mtu kwa fedha, kesho anaenda kututesa kule kumnadi. Si mnanielewa? Yaani unachagua mgombea kwa ajili ya udugu, wakati unajua kabisa huyu uwezo ukimlinganisha huyu na huyu, huyu bwana ana uwezo kuliko huyu, lakini huyu jamani maskini. Mnanielewa? Kwa hiyo kwa sababu huyu hana uwezo wa kutembeza fedha, tunamchagua huyu kwa sababu alitupa tukala. Tunamwacha mtu anayekubalika kwenye jamii, tunampeleka huyu kwa sababu huyu ana fedha. Sasa tutakapotoka chumbani tukaenda kule kuzitafuta kula za wananchi wote, maana kupiga kula za kuweka diwani ni wananchi wote, mwenye chama, asiye na chama, kule anapiga kula. Inategemea na wewe umeweka mgombea gani. Sasa ukimpeleka kule ambaye hakubaliwi na wote, si ndio pale tunapopigwa CCM? Na mwaka huu tunahitaji ushindi wa Samia uwe ushindi wa mfano. Sawa ndugu zangu, ushindi wa Rais Samia mwaka huu tunapiga kura za kushindana mikoa kwa mikoa. Sasa mkoa wa Kigoma tuna majimbo mengi, tuna wananchi wapiga kura wengi. Kwa hiyo tunataka kwa hesabu ya sensa kura za mkoa wa Kigoma zitoshe. Sasa ili zitoshe, lazima tupange wagombea wazuri. Tuweke mgombea udiwani mwenye nguvu, tuweke mgombea ubunge mwenye nguvu. Tukishapanga safu hiyo, ni rahisi kukusanya kura za rais, kwa sababu tutakuwa tunapiga kura tatu: diwani, mbunge na rais. Sasa no haushira diwani hawamtaki, unaweka mbunge wanamtaka, au mbunge hawamtaki, rais watu wote wanamtaka. Matokeo yake ukiweka mgombea udiwani wa chama kingine anayekubalika, atatupunguzia na kura za mbunge, atatupunguzia kura za rais. Ndiyo maana tunataka kuunganisha cheni, tuwe makini katika maamuzi ya kupiga kura. Yaani ukileta ubinafsi wako wa uchu wa madaraka ukasababisha kupanda mbegu mbaya kwa wana CCM, unaihujumu CCM. Amashano ya raha.